Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Kuwa serikali ni mkono wa pili wa Mungu. Kwa nyakati fulani hizi falme mbili huungana, na wakati mwingine, na kwa ajili ya afya ya kila ufalme, hizi falme mbili hufanya kazi kwa kutenganishwa. Serikali ikiungana na kanisa kwa kila kitu, wote wawili wanaathirika. Wakitengana kwa kila kitu, wote wawili wanaathirika. Kwa hiyo njia nzuri ni kuwa na mahusiano, ndivyo anavyotufundisha Baba Martin Luther. Njia nzuri ni kuwa na mahusiano yasiyoathiri wito na utume wa kila mmoja. Kanisa na sauti yake ya kinabii ni faida kwa serikali ili itambue sauti na ukuu wa Mungu. Serikali na utawala wake wa sheria ni muhimu ili jamii, likiwamo hata kanisa, watambue kuwa matendo yakivuka neema ya Mungu yatakutana na mkono mgumu na mrefu wa serikali. Kwa hiyo kanisa lisilo na sauti ya kinabii halifai, ni kama chumvi iliyochacha. Halikadhalika, serikali isiyoongozwa kwa haki na utawala wa sheria ni sawa na genge la majambazi. Genge hilo hukatika mikono, hukatika miguu na kuwa kipofu katika masuala ya haki na usawa mbele ya sheria. Katika kipindi cha miaka 2 iliyopita tangu sinodi iliyopita, tumekuwa na uhusiano mzuri na serikali zetu. Tumeshauriana, tumeonyana na hata kutekeleza baadhi ya miradi pamoja. Tumeshirikiana katika sekta ya afya, miundombinu, maji, elimu na utetezi. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa tayari kutusikiliza kila wakati tulipomwendea. Wabunge wetu Innocent Lugha Bashungwa na Innocent Bilakwate tumeshirikiana vizuri sana. Kila mara wafikapo jimboni, Mheshimiwa Innocent Bashungwa amefika ofisi ya uaskofu kutoa na kupokea ushauri na kutoa ufafanuzi wanayoendelea katika jimbo lake. Halmashauri zetu tatu za wilaya, yani Karagwe, Kyerwa na Ngara, zimetupa ushirikiano mzuri, japo mabadiliko ya watendaji ya mara kwa mara yanaathiri utekelezaji wa makubaliano yetu. Mwaka unaomalizika na unaokuja wa 2025 ni miaka ya uchaguzi. Chaguzi hizi licha ya kutikisa mshikamano wa kitaifa, huwa ni fursa ya kuinua matumaini ya watu kuwa mabadiliko yanaweza kuleta nafuu ya maisha. Mwenendo wa chaguzi hizi ndani ya vyama na nje unaonyesha wazi umoja, uadilifu na mshikamano wa kitaifa vinakuwa mtegoni. Vitendo vya rushwa, kugushi, wizi wa kura na mizengwe mbalimbali vinaondoa umuhimu wa uchaguzi na kukatisha watu tamaa ya kushiriki michakato hii muhimu ya kidemokrasia. Taifa lenye afya linahitaji uongozi uliochaguliwa kwa uhuru na kwa haki. Kanisa linaendelea kukemea, kufundisha na ikibidi kushtaki kwa Mungu ili taifa letu pendwa lisizoeane na dhuluma. Kwa kuhitimisha sehemu hii, nilete shukurani nyingine kwa serikali yetu. Tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2023 itakumbukwa daima na wanadayosisi ya Karagwe. Siku hiyo tulitabaruku kanisa kuu la Rukajange lililojengwa kwa nguvu zetu. Katika tukio hilo na tendo hilo, serikali yetu iliwakilishwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati na madini, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Ibada hiyo ilihudhuriwa pia na marafiki zetu toka Ujerumani, Sweden, Marekani na Denmark. Maaskofu 10 wa KKKT na wawili wa Kanisa Katoliki Walishiriki tendo hilo la kihistoria. Kwa mara nyingine tena, hekalu na ikulu viliungana katika kuadhimisha tendo kuu la kijamii na kiimani. Na bila shaka mnakumbuka siku hiyo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, yeye ndiye alikuwa mtaalamu wa kuzuia mvua isinyeshe. Napenda pia nimpongeze mbele yenu. Ujenzi wa kanisa ulipambwa na uamuzi wa serikali kujenga barabara ya lami toka Kibaoni Kishao hadi kanisa kuu Rukajange yenye umbali wa kilomita 1. Barabara hiyo imepunguza matope ndani ya kanisa na kuongeza ubora wa kanisa kuu. Sasa baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni wetu wa serikali, napenda nikukaribisha hapa mbele ulete salamu za serikali. Karibu sana.
Baba Askofu, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Hajat Fatma Bakari Mwasa, na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuja hapa kumwakilisha kwa maelekezo yake kwa sababu ameenda safari. Lakini pamoja na salamu zake za upendo kwako kwa mashirikiano makubwa ambayo umekuwa ukimpatia, amenituma niwasalimie sana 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 viongozi wetu na mkutano mkuu wa KKKT huu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya mkoa wako pamoja na ninyi na watatoa kila aina ya ushirikiano mnaohitaji katika kuendeleza Injili na kutimiza majukumu yetu ya kuelea watu wetu kiroho. Sisi kama serikali tunaamini malezi ya kwanza ya taifa na familia yetu ni kanisa na imani zetu hizi za dini. Kama kanisa lingetimiza wajibu wake vizuri, kazi ya serikali tusingekuwa tuna magereza, kazi ya serikali tusingekuwa na vibaka, kwa sababu msingi wa familia ni imani zao, na ndiko peke yake ambazo amri zake ziko 10. Sisi huko serikalini tunazo sheria nyingi sana, lakini katika imani zetu hizi na hasa imani za Kikristo tunazo amri 10 za Mungu. Na mimi huwa nawaambia wenzangu, kama tungetimiza amri hizo 10 tu peke yake, taifa letu lingekuwa ni mahali pa bora na salama sana duniani kuishi watu vizuri. Na msingi huu tunafundisha katika misingi ya imani tangu mtoto anapozaliwa. Tunajua tuna mafundisho ya kipaimara, lakini tuna mafundisho ya Sunday schools, na kote huko mtoto tangu anapozaliwa anafundishwa amri 10 za Mungu, na hakuna mtu asiyejua. Lakini mimi nikihudhuria kanisani, ipo sala ya toba ya kila Jumapili. Sala ile tungezingatia kila siku, taifa letu lingekuwa mahali salama sana pa kuishi. Kwa hiyo tunatambua juhudi kubwa ya kanisa katika kulea taifa, tunatambua jukumu kubwa sana la kanisa katika kulea nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutoa ushirikiano na kushiriki katika matukio haya kwa kuheshimu na kuthamini mchango wa kanisa. Lakini pamoja na hayo, ukienda Karagwe na maeneo mengine, jukumu la serikali kubwa ni kuwahudumia wananchi wake na kuwapa huduma za kijamii. Zipo huduma nyingi sana za kijamii katika nchi yetu zinazosimamiwa na kanisa na taasisi zingine za dini ambazo ni jukumu la serikali, lakini ninyi mmefanya kwa niaba ya serikali yetu, tunawashukuru sana. Wakati mwingine, Baba Askofu, na ndivyo ilivyo, mtu anaweza akahubiri kanisani ukafikiri mchungaji anakusema wewe kwa sababu ya nafsi yako, lakini wakati mwingine hauwezi kusimama hadharani na kusema ni kweli umenisema mimi. Sisi kama serikali tunapokea na kusikiliza maonyo yote yanayotolewa na kanisa, hata kama hatuji huwa kutangaza hadharani kwamba tunawasikiliza, lakini ukweli tunasikiliza. Na hata kama hatutamki hadharani kwamba tunabadilika, lakini ukweli kuna mahali tunabadilika kwa sababu ya maelekezo ya kanisa. Mnatambua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia serikalini aliasisi ara zake 4 ambayo kuna maridhiano kama falsafa yake ya kurudisha taifa letu Katika misingi ya haki ya upendo, mshikamano na ushirikiano wa pamoja, ili tuweze kujenga taifa moja na taifa imara. Ukiangalia msingi wake, pengine na naamini aliwahi kusikiliza huko mashauriano na maelekezo na maonyo ya kanisa. Baada ya kutafakari kwa muda, alikuja na R4, na taifa letu linaendelea kurejea katika mshikamano huo na katika kuishi falsafa za R4. Kwa hiyo Baba Askofu, maelekezo yako yote haya na mashauriano mnayosema ni kweli serikali inasikiliza, hata kama hatuji huwa kukuambia tumesikia na tutafanya. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwamba maelekezo yote na ushauri na maombi ya kanisa kwa ajili ya serikali yetu tuko tayari kuyasikiliza, na kwa sababu wewe una nafasi nyingi ya kusema, utaendelea kusema. Lakini Baba Askofu, mimi naamini hakuna mzazi anayependa kufokewa hadharani. Sisi ni viongozi wa serikali. Ukija kutangaza dhambi zangu hadharani, naweza nisije tena kanisani. Lakini haujakosea, umeniambia yaliyo kweli. Lakini kila binadamu anapenda faragha na kusitiriwa. Na waomba pale kanisa litakapoona kuna sababu ya kuionya serikali na kuishauri, mtushauri kwa njia ipasayo, ili kutunza utu wetu na heshima yetu mbele ya wale pia tunawaongoza. Lakini tupo tayari wakati wote kupokea mashauri ya serikali, na mkuu wetu wa mkoa amesema atakapokuja atakujulisha. Basi mtapata faragha ya kushirikiana na kujulishana yale ambayo yametokea katika mkutano huu, na kama kuna ambaye yanatuhusu sisi na chochote ambacho kanisa linahitaji kutoka serikali yetu, hasa ngazi ya mkoa, tuko tayari kushirikiana na ninyi kutimiza na kutekeleza hayo. Baada ya maelezo yangu hayo, nakushukuruni sana. Basi nimemaliza salamu za serikali.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.